Mbali ya kwamba anaendaga kwa Chris, lakini alikuwa haendi kwa Chris peke yake. Atakamata wangapi? Atashtaki wangapi kaka Haji?
Kivipi?
Vituo vilikuwa vingi.
Mtihani vituo ni vingi.
Kivipi? Kwamba kulikuwa kuna watu wengi, wanaenda kwa Chris.
Au umeelewa umri huo? Umeelewa.
Labda Maimatha tuiweke sawa kwamba je, Zaylisa kipindi alipokuwa akiondoka ondoka kwa Manara katika hivyo vituo vyake, ex wake alikuwa anahusika kukutana naye?
Ndio. Ha? Kwani wewe una ex? Sasa kwani asihusike? Wakati mwingine anahusika, wakati mwingine hahusiki. Jamani, unajua Tanzania tuna jambo moja. Tufunguliwe makurasa, makabrasha, mpaka. Lakini nyimbo jamani, si mnazisikia na nyinyi? Mashairi na nyinyi si mnasikia? Haya, mnatafuta ubaya gani tena mwingine?
Mama, mimi nataka niongeze kitu hapo hapo. Kipindi Zaylisa anatoka kwa Dulla Makabila, Dula alimwimbia akamwambia, ile siri yako ambayo tunaijua mimi na wewe nimeitunza, lakini jifunze kupika ili mzungu. Na huku tena tunakuja kuona kile kile ambacho alikizungumza Dulla Makabila ndicho kitu ambacho ndugu yetu Haji naye pia amekizungumza hivyo hivyo. Kwenye hili kuna ukweli wowote kwamba ni kweli hajui kupika kabisa?
Lisemwalo bwana linakuja. Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa hiyo mimi sipendi kumnyanyasa mtu au kumsimanga mtu kwa kitu ambacho hajui. Mimi ni wajibu kikubwa kidogo. Zaylisa mdogo wangu mrembo kabisa, nafasi anayo, ajifunze kupika.
Sasa.
Wajua unaweza ukaambiwa huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, lakini ni wakati pia ni kama wa kujitathmini. Ajitathmini vizuri tu Zaylisa, nafasi anayo.
Bado binti mdogo. Kuna neno moja nataka niliseme kutoka kwa Haji Manara. Anasema nilimtoa mtoto wako shule za Kayumba nikampeleka shule ya bei, kwa maana Zai alikuwa hana uwezo kabisa. Alikuwa akifanya kazi Lamata kama sikosei. Na mpaka sasa hivi bado yuko kwa Lamata, anafanya kazi na Lamata. Na ukiacha hivyo, baada ya kuolewa na Haji Manara alipata endorsement nyingi nyingi sana. Tukiangalia tu kwenye mtiririko wa kawaida tunaweza tukasema Zai ni brand ambassador wa makampuni kama matano ama sita kama sikosei.
Na ndo anavalishwa bure.
What happening?
Malizia.
What happened? Na ndo anavalishwa bure. What happening ashindwe kumhudumia mtoto wake na kumpeleka yeye mwenyewe shule mpaka Haji Manara ahusike hapo?
Wajua kupata hela ni jambo jingine na kuhudumia familia yako pia ni jambo jingine. Vitu viwili tofauti. Kuna mtu mwingine hapati pesa hizo, lakini anaihudumia familia yake, anajibanabana, anajikusanya kusanya, anahudumia mtoto wake. Mimi kati ya makosa ambayo nayaona Zaylisa ameyafanya na ni mabaya kweli kweli, ni kuwasomba ndugu zake wawe wanaenda kuishi na yeye nyumbani kwa kaka Haji.
Hiyo ni mbaya.
Mzigo wa familia ya Zaylisa inasemekana ukawa mzigo wa kaka Haji. Ni mtihani mkubwa. Na ndio maana leo hii anatuandikia pale Instagram yeye mwenyewe kwa mikono yake kwamba kaka Haji alikuwa anaruka na mtoto wa shangazi yake mwenye
Mwenye umri wa chini ya 18.
miaka chini, mwenye umri wa miaka 17. This is very bad. Anataka nini? Anataka kaka Haji akafungwe miaka 30. Zaylisa yeye sio wa kwanza kuolewa na wala sio wa kwanza kuachwa. Chuki gani anaitengeneza kwa Haji Manara? Hii sio sawa. Hii sio sawa kabisa. Wewe nani alikwambia ukusanye ndugu zako wapeleke kwa Haji Manara? Majukumu yote umpe kaka Haji. Na basi sisi tuna uhakika gani? Kwa nini anamchafua kwa staili hiyo? Sio sawa. Huku ni kumchafua na kumpeleka kwenye matatizo kaka wa watu. Wote tunajua mwanaume akijihusisha na kimapenzi na mtoto mwenye chini ya umri wa miaka 18, miaka 30 jela. Kwa hiyo anataka kakaji akafungwe. Kwa hiyo anataka kakaji afungwe jela. Sio sawa. Mapenzi yakiisha, jamani wadogo zangu, Yaacheni yaishe. Mbona Ruby kaachana vizuri tu na Haji Manara?
Na hajaongea kitu mpaka leo.
Yuko wapi Queen Masanja? Kaachana vizuri tu na Dr. Mwaka. Queen alilia kidogo akanyamaza, akafuta machozi, sasa hivi anafanya kazi zake. Mapenzi yakiisha, malizaneni vizuri. Mimi walinichukua wakaninadi kwa matusi makubwa na kunidhalilisha. Leo hii nimewasamehe.
Sasa
Ikitokea imetokea hitilafu, jamani, songeni mbele, acheni kuwatafutia watu matatizo. Leo hii kaka Haji Manara akafungwa miaka 30 jela. Jamani, kuna nini?
Tulipewa ahadi ya watoto watano.
Asimchafue bwana.
Ni watano walikuwa au sita?
Sita, sita, sita.
Watoto watano. Tulipewa ahadi ya watoto watano na Zaylisa alisema, ilikuwa juzi kwenye Kitchen Party Gala kama sikosei, aliojiwa akaulizwa akasema nataka nimzalie Haji watoto watano.
Wamefanyaje? Aha.
Ahadi imeyeyuka sasa hivi.
au ametudanganya mwenyewe, wakati anajua moyoni mwake kuna nini kinaendelea.
Kuna nini kinaendelea?
Siku ile bado alikuwa hajapata habari kwa hizi ambazo yeye anazilalamikia
Za huyo binti.
Za kutembea na binti mwingine.
za huyo binti.
Okay.
Nasikia huyo binti mzuri mashallah, mzuri lakini mkubwa.
Kamle yeye alikuwa anajua kupika. Huyo kupika alikuwa anajua.
Alikuwa anajua lakini mkubwa. Hana miaka 17. Asimuingize kaka watu kwenye matatizo.
Basi ndio maana labda Haji ameandika kwamba mnanisingizia kwenye huyo binti mdogo.
Wanamsingizia kweli kabisa, wanamsingizia kakaangu, wamuache.
Kwa maana sio mdogo kama anavyosema Zai.
Sio mdogo, na hata hivyo hakuna uhakika wa kwamba alikuwa na mahusiano naye.
Si anasema wana ushahidi na miamala yote wanayo.
Amedai kwamba alikuwa
Sasa kwani ukipewa hela ndio una uhusiano na mtu?
anamtumia pesa akiwa shule.
Na driver anahusika pia kumpeleka sehemu tofauti tofauti.
Sasa na kwa nini huyo pesa kwa nini huyo mtoto atumiwe pesa na kaka Haji shule? Baba yake na huyo mtoto yuko wapi? Yaani kilichokuwa kinafanyika ni kwamba mdogo wangu Zaylisa aliyachukua majukumu yote ya familia yake akampelekea kaka Haji. This is nonsense.
Hiyo kwa wanaona kidogo akamtetea.
Jamani. Mbaya sana hii.
Lisa vita.
Sio sawa.
Ukipenda huwa penda na boga.
Ni sawa ukipenda huwa penda na boga, lakini too much is harmful.
Sasa kuna neno alizungumza Juma Lokole, kuna safari huwa ulikuwa nenda unakutana juu kwa Juma, Slipway yuko wapi?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Maimatha nafikiri ulikuwa unazijua hizi. Ni kwa kipindi gani hichi cha Ramadhani au kipindi gani?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Wajua kaka Haji ni mkubwa. Yule binti mtu mzima. Lolote linaweza likatokea. Lakini kilichopo ni kwamba damu zinachemka. Kilichopo ni kwamba uthibitisho hakuna. Na hata basi kuna miamala dereva kasema na kadhalika. Jamani, atakuwa mtoto kautaka mwenyewe jamani.
Ndio. Na vitu kama hivyo wanapewa.
Kwani yeye mtoto hajui?
Usikute Haji Manara akaacha huyu akaoa huyu. Mule mule.
Haiwezekani, haiwezekani. Zai mkali sana. Zai mkali sana.
Zai mzuri kuliko huyo.
Yaani Zai ana kipengele upishi.
Kipengele ni upishi labda.
Ndio, kiukweli.
Sasa.
In package unasema kwamba Damai kwamba aliyeivunja ndoa ni Zaylisa.
Zai mwenyewe ndo kavunja ndoa yake. Na ndivyo ilivyo. Mwanamke ukiamua kuihendo ndoa yako, unaihendo.
Sasa.
Mnakaa miaka dahali. Na ukiamua kuivunja, unaivunja.
Sawa. Hii itakuwa ni kama sikosei ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ya nne hivi Haji Manara au tano kama nitakuwa sikosei, na takriban zote zinakuja hadharani na zinavunjikia Instagram hivyo hivyo kama ambavyo wanaanzaga kupendana.
Ni hivyo hivyo. Ndio, ndio.
Ushauri wako Maimatha kwa kako Haji Manara kwenye haya masuala, uoaji wake mwingine labda tutakufuata, maana tunaamini miezi kadhaa tunaamini hilo Haji Manara uwezo anao, inshallah akaongeza. Ushauri kwa huyu kakako kwenye hili swala.
Kwanza kwa kaka Haji ameoa ndoa za kutosha. Na Zaylisa naye pia kaolewa ndoa za kutosha. Kwa hiyo walikutana.
Dabi.
Dabi, kwa ushauri wangu kaka Haji kwanza aelekeze macho kwa watoto wake.
Sasa.
Watoto ni muhimu zaidi ya kila kitu. Aelekeze macho kwa watoto wake. Alafu pia kingine angalie. Najua kuoa lazima. Na habari nilizonazo naoa tena.
Hivi karibuni.
Inshallah.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Kijana
Niulize maswali mawili hapo tu tuondoke kwenye mada,
ndio.
Tumalize mada hiyo.
tumedadisi sana. Kumeonekana pia vyungu bwana mvunguni kwenye kitanda.
Ndio.
Mambo ni mengi sana.
Ndio.
Mambo ya kishirikina pia yanahusika kwenye hili jambo. Utakuwa umeona hili pia.
Ndio. Ndio.
Pengine lolote kwenye
Hatudadavulie lolote tu alisema.
Kuna mahali nilizungumza mpaka Zaylisa anakuwa na Manara tayari alikuwa anampenda. Nadhani mbali ya kumpenda kuna matarajio alikuwa nayo, na ndio maana leo hii vinakuta vyungu, na si vyungu tu, inasemekana hirizi zimekutwa, picha zimekutwa, na ni kweli kabisa.
Picha, picha.
Kwa hiyo huenda labda alikuwa anatafuta jinsi ya kumprotect.
Mdau anahamisha vitu.
Unajua kila mtu na imani yake.
Ni kweli, ni kweli.
Wengine maji ya baraka, wengine watamka saa 9 usiku wasali, wengine watakimbilia kwa waganga. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ambavyo yeye Zaylisa aliona hivyo inafaa.
Okay,
Kwa hiyo
maana kaka Haji alikuwa anafunikwa.
na ikumbukwe pia alipotoka ni kwa Dulla Makabila na hajifichagi Dula kwenye masuala haya.
usiulize.
Kwa maana Haji alikuwa anafunikwa funikwa hivi sehemu.
Inawezekana. Inawezekana. Oh, unaambiwa imekutwa chupa ndani na picha ya kakaaji imefunikwa. Hatari, imeandikwa maandishi ya Qurani, mambo ni mazito.
Wino mwekundu wa blue.
Watajua wenyewe, lakini habari ndio hiyo.
Bado najiuliza.
Sitaki niliingize sana, tuliguse sana, lakini ni jambo muhimu nalo pia. Zaylisa amezungumza kuhusu Haji kumtaka mtoto wa ndugu yake huyo mwenye miaka 17, lakini pia Haji ana watoto tunafahamu wote. Lakini pia masuala ya nguvu za kiume yakahusishwa bwana. Sasa huyu mtu
Na hata Zaylisa nakumbuka alilizungumzia pia.
Amelizungumza hilo.
Wewe kakaaji yuko kamili bwana. Acheni masiala bwana.
Okay.
Mwacheni kakaangu bwana, yuko kamili bwana.
sasa kwenye hili zaidi.
Dogo anawika.
Wajua niliona mahali siku hizi kila mwanamke akiachana na mwanaume wake utasikia jamani huyu bwana hana nguvu za kiume na nini. No, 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 no. Tusiwakosee nidhamu hao wanaume. Wanaume ni watu wa kuheshimiwa kama ambavyo wanawake tunapenda kuheshimiwa. Na unapoachana na mwanaume sio lazima umchafue. Haji ni kaka ambaye mkamilifu.
Kabisa.
Unaweza ukajiuliza sasa wewe Mai umejuaje? Utajuaje? Labda nahadithiwa. Sasa mimi kama yule ni kaka yangu nitaacha kuwa na mawifi bwana.
Stories zinatoka za ndani.
Lazima wakuaje.
Mimi tangu nimejua na kaka Haji leo. Kama angekuwa na kasoro kwa mimi nilivyo, ningewaletea mwenyewe habari ya kakaangu.
Usingetuficha kwenye hilo.
Lakini hana kasoro.
Kwenye hilo sasa imetudanganya.
Shibabi kabisa.
Mimi
Na nawatangazia leo kaka Haji anaoa tena hivi karibuni
Hivi karibuni.
harusi tunayo na tunatamba nayo.
inshallah.
Haya, sasa tukihama pia kwenye story ya Haji Manara na Zaylisa, bado kuna kesi ya Jux ambaye sasa hivi kuna Nigeria naye kuna mambo yake heka heka za harusi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tumepata taarifa za kwamba kuna swala la kupandikiza ili kupata mtoto kati yake na mke wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sijajua Madam Maimatha wewe unayajua yapi kwenye hili?
Ndio. Ndio. Habari ya Jux na mke wake tangu kitambo, tangu sherehe ya kwanza. Jux na Priscilla walipendana, walikutana airport fulani hivi, maeneo fulani hivi. Walipendana, wakaelewana bila kushurutishwa na mtu yoyote na kuamua kwamba wapandikize ujauzito. Yaani kwamba vinatolewa vyombo kwa Jux vinawekwa kwa Priscilla. Jambo ambalo sio la kushtusha. Waliridhia na jambo hilo limefanyika na Priscilla ameconceive na tangu sherehe ya kwanza Priscilla alikuwa mjamzito.
Okay.
Kwa hiyo hivi ambavyo wanaendelea mwendelezo, bado Priscilla ni mjamzito. Na naomba kwa nafasi hii jamani tumtakie kila laheri Jux na Priscilla kwenye kutarajia mtoto wao.
Watu wamezungumza mengi pia kwenye hilo. Wengine wanasema Inakuwaje wapandikize? Kwa maana Jux hana uwezo wa kufanya chochote kitu, na ndio maana hata kwa Vanessa ilishindikana. Wao sasa sio mimi.
Kwa nini asitumie natural effort?
Njia ya kawaida.
Labda alikuwa na haraka. Labda alikuwa na haraka. Maanake unaweza ukatafsiri pakubwa kumbe ni padogo. Labda alikuwa na haraka kwa sababu hana mahusiano ya muda mrefu sana na Priscilla. Mimi naamini labda alikuwa na haraka. Lakini vyombo, narudia tena, vyombo vimetoka kwa mdogo wangu Jux, vimepelekwa kwa Priscilla. So all the best kwao.